Naitwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa sambamba na kuepuka matumizi ya pombe kupita kiasi ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yanaibebesha serikali vile vile familia mzigo mkubwa wa matibabu na hivyo kuathiri maendeleo ya taifa letu. Ninawataka waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, waganga wafawidhi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali zote za serikali nchini kuhakikisha huduma muhimu za matibabu na za afya zinaendelea kutolewa katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Ni matarajio ya serikali kuwa wananchi wanaotaka huduma hizi, hasa huduma za dharura kwa watu ambao watakuwa wamepata ajali, kina mama wajawazito na watoto wachanga, zitatolewa bila kikwazo chochote. Hivyo kila mmoja wetu asimamie vyema eneo lake la utendaji katika msimu huu wa sikukuu. Aidha, ninatumia pia fursa hii kuwasihi wazazi na walezi wenzangu kutimiza wajibu wao katika kuhakikisha ulinzi, usalama wa watoto wetu katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Ni matumaini yangu kwamba katika kipindi hiki hakuna mtoto yoyote ataweza kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti na ubakaji pamoja na vitendo vingine vya kudhalilisha watoto. Kila mmoja wetu katika ngazi ya familia, jamii, atimize wajibu wake ili tuwahakikishie watoto wetu ulinzi, usalama na ustawi wao. Kwetu sisi sekta ya afya, mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana, na hii ni kutokana na msukumo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameuweka katika kuboresha huduma za afya nchini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi yeye na Watanzania kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa zaidi kwa sekta ya afya nchini Tanzania. Tutajikita zaidi katika kuhakikisha ubora wa huduma na sio bora huduma. Asanteni sana, heri ya Christmas na mwaka mpya 2019. Naitwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa sambamba na kuepuka matumizi ya pombe kupita kiasi ili kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo yanaibebesha serikali vile vile familia mzigo mkubwa wa matibabu na hivyo kuathiri maendeleo ya taifa letu. Ninawataka waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, waganga wafawidhi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali zote za serikali nchini kuhakikisha huduma muhimu za matibabu na za afya zinaendelea kutolewa katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya. Ni matarajio ya serikali kuwa wananchi wanaotaka huduma hizi, hasa huduma za dharura kwa watu ambao watakuwa wamepata ajali, kina mama wajawazito na watoto wachanga, zitatolewa bila kikwazo chochote. Hivyo kila mmoja wetu asimamie vyema eneo lake la utendaji katika msimu huu wa sikukuu. Aidha, ninatumia pia fursa hii kuwasihi wazazi na walezi wenzangu kutimiza wajibu wao katika kuhakikisha ulinzi, usalama wa watoto wetu katika msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Ni matumaini yangu kwamba katika kipindi hiki hakuna mtoto yoyote ataweza kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ulawiti na ubakaji pamoja na vitendo vingine vya kudhalilisha watoto. Kila mmoja wetu katika ngazi ya familia, jamii, atimize wajibu wake ili tuwahakikishie watoto wetu ulinzi, usalama na ustawi wao.
Kwetu sisi sekta ya afya, mwaka 2018 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana, na hii ni kutokana na msukumo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameuweka katika kuboresha huduma za afya nchini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi yeye na Watanzania kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa zaidi kwa sekta ya afya nchini Tanzania. Tutajikita zaidi katika kuhakikisha ubora wa huduma na sio bora huduma. Asanteni sana, heri ya Christmas na mwaka mpya 2019.